Mlichokikata rufaa kisheria hakiruhusiwi kukatiwa rufaa. Imekaaje hii na kitu gani kimeondoa kule mpaka mkaamua kuja katika mahakama kuu?
Sisi tumekata rufaa kwa sababu tunaamini hicho ambacho ya kutafuta na kuyasoma, tunaamini kwamba maombi hayo yanaweza kukatiwa rufaa. Kwa sasa issue iliyopo ni kusubiri mahakama itasemaje, yaani kwa maana ya tafsiri halisi kwamba je, maamuzi ya kuongezewa muda yanaweza kukatiwa rufaa au hayawezi kukatiwa rufaa.
Kilichowaleta huku kikubwa ni nini? Watu labda wanataka kufahamu.
Ni kutokuridhishwa na maamuzi ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Weka hiyo mic ya tatu.
Kwa hiyo kwa sababu hatujaridhishwa na hayo maamuzi, maana yake ni kwamba tuna haki ya kukata rufaa, na ndio maana tukawa tumekata rufaa kuja mahakama kuu, kwa sababu hiyo ni haki yetu.
Ndio kwenye TV kwenye ujumbe, ndio hata mic hadi sielewi.
Kama hujaridhika na maamuzi unakata rufaa. Yes.
Sawa. Kuna chochote kimeongezeka kwenye rufaa yenu ama ni kile kile?
Hamna kilichoongezeka kwa sababu unakata rufaa kwa sababu haujaridhishwa na maamuzi na mwenendo wa mahakama ambayo ilitoa maamuzi yale ambayo unakatia rufaa. Sasa hauwezi kuongeza vitu vipya unless mahakama imekupa kibali cha kufanya hivyo, na kwa sababu sisi hatujaomba hicho kibali, mambo ni hayo hayo ambayo tunayakatia rufaa, hakuna kitu kingine kipya.
Na nafasi ya kushinda kesi hii ipo kwa namna ukubwa, kwa ukubwa wa namna gani ukiangalia au ukiachia na kile kilichotokea katika mahakama ya Kisutu?
Unajua kimaadili mimi sipaswi kusema kama atashinda kesi au la, kwa sababu moja, maadili yangu hayaniruhusu, lakini mbili, ni mahakama ambayo inafanya hayo maamuzi. Kwa hiyo nikisema kwamba na nafasi ya kushinda au sina nafasi ya kushinda, maana yake nakuwa naivua mahakama kazi yake au nakuwa naingilia kwa namna moja ama nyingine katika kufanya hayo maamuzi. Sisi tunasubiria. Kitu ambacho tunaweka nacho ni kwamba maamuzi yatakayotoka yatakuwa ni maamuzi ya haki na maamuzi ambayo yanaakisi sheria zetu zinasemaje kuhusu taratibu nzima za rufaa na namna ya ushughulikiwaji wa haki za watu, ukizingatia kwamba kesi hii ni kesi ambayo moja, ina msisimko mkubwa kwa jamii, lakini pili, inahusisha mambo ambayo yanagusa haki za watu za moja kwa moja. Kwa hiyo ni hayo.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Mzee Magoma, heshima yako.
Naam. Marhaba. Kwema.
Salama tu, uko poa?
Niko poa.
Naona umepoa, wanasema vijana wa mjini.
Ndio maana yake.
Umekula yani inaitwa chick bob fulani.
Ndivyo hivyo hiyo. Ndio maana naambiwa sio mzee, naambiwa kijana. Kwa klabu kote ukipita kwamba yule sio mzee, yule ni kijana. Sasa kwa nini? Si unajipenda, unakuwa hata vijana mpigo na nini, tunakwenda wote sambamba.
Wakiingia vijana kuchukua nguo nayo unazama humo mzee chick bob.
Na zamani mama unachukua nguo hiyo hiyo nini na mimi nabeba hiyo hiyo. Tunakwenda sambamba.
Maana pole kwanza na majukumu, tumefika hapa.
Ndio.
Tunataka kufahamu kipi kinaendelea. Maana tulisikia mzee Magoma utakiwa walipe Young Africans milioni 70. Mara tukasikia mmekata tena rufaa. Tueleze kinagobaga kipi kinachoendelea.
Hapa mimi nadhani mwanasheria wangu ndio huyu. Na mwanasheria mmeongea naye.
Ndio.
Akupeni habari zote kwa sababu mimi tena sina habari nyingine zaidi ya mwanasheria. Labda tuzungumze mambo ya sports tu. Lakini tukizungumza sheria basi yule ndio mwanasheria. Sawa.
Hapo hapo kwenye sports. Watu wanakuona kama wewe bado unaleta vurugu, timu imetulia, watu wanashinda, wameanza ligi vizuri, wameshinda goli 10 Champions League, lakini bado wanakuona mzee Magoma anaendelea kuleta vurugu. Hii kwako unaitafsiri vipi?
Kwa nini walitaka hili swali litoke kwa muda gani? Kwa sababu swala hili wamelianzisha wao wenyewe. Wao ndio walikuwa wametaka vurugu, sio mimi. Kwa sababu hukumu yangu mimi sina mwaka mzima.
Ndio.
Si nimekaa nao, hawakuwa saved wale kwangu mimi.
Ndio.
Sikuwa save. Sawa? Kwa hiyo ni nani alioanzisha ile? Si wao. Wataambia mimi nataka vurugu. Kwa hiyo wao walikuwa wanaanzisha, mimi ninyamaze kimya. Nisijibu mapigo. Nimejibu mapigo kwa sababu wao ndio walioanzisha hili sakata. Kama wameanzisha wao sakata hili, kwa nini mimi nisiongee? Naongea ili kujinafasi kwa wanachama kwamba siko kama hivyo wao wanavyojaji. Sawa? Hizi habari zote wamezitoa wao. Kama mimi ningetaka kuzitoa hizi habari kwa wakati huu, ningechukua hukumu yangu nikaenda kwa save wale. Lakini sikuwa save. Sio? Kwa hiyo ukiniambia kwamba Magoma mbona unataka kuleta vurugu sakata ili yani hapo sisi ningefanya nini? Ningekaa kimya.
Hapana. Hapana.
Basi ndio hilo ambalo ninalozungumzia mimi. Ni kwamba ni lazima ni wajibu wao kutokana na yale matakwa yao walikuwa wameyafanya. Kesi yangu mimi Katiba 68. Sawa? Waliokwenda kutengua kesi katiba yao ya 21. Sawa? Niliwashtaki mimi bodi trustee ya 68. Sawa? Wale wanafikaje mahakamani kwenda kutengua kesi yangu mimi? Kwa mimi niko hapa kwa kuwajibu wao kwamba mlichonitendea si haki. Sawa?
Ndio.
Sasa wao wataka mimi ninyamaze kimya. Hata huku nimekuja mahakama kuu kukata rufaa ni kwa sababu ya wao. Sawa? Kwa hiyo sisi tunaiachia mahakama ifanye kazi yake.
Mzee Magoma, unapozungumza katiba ambayo umewashtaki na baraza ni si la kina Engineer Hersi, ni la wakina wakati uliopita.
Sio la kina engineer. Ndio.
Labda mtu atakufahamu, bado unatambua katiba ya 2021 ambayo imeweka kina Hersi madarakani?
Ningekuwa naitambua nisingekwenda kushtaki.
Kule kule kinaingia bandarini.
Sawa? Kwa sababu mimi niliingia katika vyombo vya sheria vya serikali. Nikawauliza ni katiba ipi halali ya Yanga Afrika. Sawa? Nikajibiwa msajili wa Licha sasa msajili wa nani wa katiba yule.
Lita Kitainda
Sawa bwana? Kwa Kitainda huo. Mimi nimekwenda kuuliza wakanijibu katiba halali ya Yanga ni ya mwaka 68, 1968 ambao marekebisho yake yamefanyika 2011. Sawa bwana? Ndugu yangu naye akaenda akauliza, akapewa jibu kama ile, wafahamishe na wenzako. Huyu ni Mwaipopo ndio pacha wangu huyo.
Ndio, ndio.
Sawa bwana? Usielewa? Kwa hiyo ndugu yangu kaulizwa, akatoa bibi barua wakampa, wafahamishe hivyo wenzako.
mwaka 2018
Sio bwana? Kwa hiyo mimi nimefungua kesi kwa kufuata taratibu za kisheria. Sikustaki mimi bodi trustee hii ambayo ilikuwa madarakani sasa hivi.
haitambui
Mimi sitambui. Na wala ukiniambia kali nani katiba ya 2021 mimi sitambui ilomweka Engineer Hersi. Na sikushiriki mimi katika uchaguzi wao. Sawa, kwa sababu sitambui. Niliowashtaki mimi bodi trustee ni hawa 68. Sawa? Ajabu ya Mungu ni kwamba wao wanakwenda mahakama Kisutu, wanaingia kwenye kesi yangu mimi kwa namna yao wanavyojua wao wenyewe. Lakini mimi niliuliza mahakama kwamba hawa wanaingia kama akina nani? Kwa sababu niliwashtaki mimi ni hawa katiba 68, hawa ni akina nani? Kila jibu alipatikana, imeenda ile kesi. Nikajua tu kwamba hapa lazima mimi nikate rufaa. Sawa bwana, kwa sababu hii kesi hawa lazima watashinda. Kwa sababu
Kwa sababu umeona milioni 70 pia huna.
si kwamba sina milioni 70. Sawa? Kwanza mimi si mtoaji wa milioni 70.
wakati hawajawashtaki
Umeelewa? Mimi sikuwashtaki wale. Nitatoaje milioni 70?
So umeshtaki taasisi ya Young Africans?
Nakwambiaje, sikuwashitaki wale.
Yanga, si ndio sisi sasa,
Yanga si ndo sisi?
Ndio.
Mimi nimewashtaki hawa viongozi wangu wa katiba 68. Sawa? Huku mimi nitalipaje hela? Wale wakipeleka, nataka wapeleke mahakamani. Alafu nataka kuwauliza nyinyi akina nani? Mmo katika shtaka langu? Nimekushtakini, hebu niambieni majina yenu. Yamo humo? Basi hakuna kitu. Yaani watu wanapiga kelele tu milioni 70, milioni 70, kwa sababu kutokuelewa na ni uoga wa maisha. Ukiwa mwoga maisha huwezi kupita katika njia.
Kwa hiyo huwezi kulipa milioni 70.
Namlipa nani na mimi ndo Yanga? Wao ndio wanatakiwa nilipe mimi, wametumia jina langu na wameongoza Yanga kwa njia zao wanazojua wao. Sawa? Wao ndio wanatakiwa mimi wanilipe mabilioni ya pesa haya wanaoingiza sasa hivi, wanilipe mimi. Sio mimi niwalipe Yanga.
Ulipo kwa ajili ya nini?
si ndio mwenye Yanga?
Mimi si mwenye Yanga. Mimi ndo najulikana serikali, mimi ndo mwenye Yanga.
Mwenye Yanga.
Serikali inanitambua mimi.
Yanga si ya Mama Karume.
Nani?
Mama Karume pia si Yanga ya kwako.
Mama Karume wapi bwana?
Kwani sisi tumweka katika udhamini ule kwa upendeleo? Kwa sababu katiba yangu inaniambia wazee wawili wanaweza kuchaguliwa kwa, lakini ukienda lita majina yao wasomi yale.
Kama mzee wa wawili, sio wadhamini,
Ila Magoma
Sio wadhamini.
sio wadhamini,
linasoma.
Mimi sio mdhamini, mimi mwanachama.
Ndio mwenye Yanga yako.
Ndio mwenye Yanga yangu. Ndio maana nikawashtaki wale viongozi wa Yanga ambao katiba hiyo 68.
Naona nataka ulipwe. Na ndio nataka ulipwe.
Wale ndio wanilipe mimi. Wamekaa madarakani miaka miwili, wametengeneza mabilioni ya pesa wale.
sio wale.
Sasa mtaenda kwenye timu ya Yanga imesajili wachezaji wazuri.
Timu ya nani? Si yangu mimi. Timu mpaka klabu na mali zote ni yangu mimi. Wale hawatambuliki kisheria. Hapa ujanja ujanja tunatumia ujanja ujanja basi. Yani wanajihalalisha wao, wao ndio wao viongozi wa Yanga.
Sasa ujanja ujanja mpaka lini?
No.
Kwa hiyo engineer anatakiwa kulipe wewe.
Ndio maana yake. Sidhani kama ni engineer aliandika ile barua. Kwa ni engineer?
Basi nikija mimi.
Sababu si ndio sasa hivi wanaingiza mabilioni ya hela?
Ni nani aliandika ile barua? Kaandika nani? Wakili wao Patrick Simon ndio aliandika ile.
Si ndio imetoka Yanga?
Na imetoka Yanga kwa bodi trustee. Hakuna jina la engineer. Na hiyo bodi trustee walikuwa wameandika pale, hakuna majina. Kuna majina huko? Hivi kama mimi nashinda kesi nitamdai nani sasa?
Una kumdai.
Sina. Mimi kwangu bodi trustee yote majina yapo. Na wameamua kuandika demand ile ya kuwalipa kwa sababu majina yapo. Wao bodi trustee ni akina nani? Wanatakiwa wataje bodi trustee yao ni akina nani? Kwa majina 1 2 3, nijue kama namlipa Talimba, sawa, namlipa Mwigulu Nchemba, sawa, namlipa nani Mavunde. Wao ni hivyo. Ili kitoka mimi nikawadai fidia.
Lakini wao Yanga hawajaweka.
Hakuna. Wana kwamba bodi trustee tu, bodi trustee. Nani sasa? Nikishinda kesi nakwenda nani kumpa?
Si unachukua Yanga yako au utaki kuchukua tena Yanga yako?
Yanga yangu sinaichukua. Bado mimi wamenisumbua, nataka wanilipe. Nitamwambia nani anilipe? Huku wanalindwa kwamba twende hivyo una kesi bila kutaja majina. Kwangu mimi kwa nakwambia majina yapo, sasa wewe lipa. Sawa? Hapo ni ujanja tunatumika.
Sawa. Mzee Magoma, rais wa Yanga Engineer Hersi alifanya mahojiano akasema yeye Yanga alipi, yeye na makamu wake wote hawalipi. Malipo ya Yanga kwa katiba yanaanzia kwenye ngazi ya CEO kushuka chini. Hii katiba inazungumzaje na kwa nini hamjaweka katiba ya kumlipa rais na makamu yake?
Haina katiba hiyo,
Nadhani hii ni katiba yake.
sio ya Yanga.
Ni katiba ya Yanga.
Sio Yanga. Sio Yanga. Ya Yanga ni hii 68.
Ya 2011.
Umeona hivi?
2011.
Ya Yanga hii katiba ya 68. Sawa? Hii ndo kadi ya Yanga. Hii ndo kadi ya Yanga ya mwaka 68. Kadi la kliniki hili tunaita sisi. Unaona unafungua hapa? Hata mzazi anafungua na jazo. Hii ndo kadi ya 68.
Yazeka mpaka
Sawa? Hii ni kadi ya Yanga. Sawa? Sawa? Imani Madega, lakini hii katiba yake ilikuwa fake vile vile ambayo kweli imekataliwa. Sawa?
92 nayo ilikataliwa.
Hii ya 92 kadi ya kliniki hiyo. Sawa? Hizi list zote za kulipia. Sawa bwana? Hii ya 92 ambayo ni hiyo. Sawa bwana? Hii
Ilikataliwa hii 92.
2003.
13.
Sawa? Ambazo hizi katiba zao zote hizi licha amezikataa.
Sasa wamepatikanaje wao?
Wao wanapatikana vipi? Waambie wale waonyeshe kadi zao za members zikoje? Watakwenda kukwambia tuna kadi ya kuchomekea benki basi.
Ya posta
Benki ya posta, benki ya kuchomekea. Lakini kadi halali ni hizi ndo ambazo licha wanazifahamu hizi. Hii yani hii. Mimi kule sidaiwi. Hawa hawana uwezo wa kunidai.
Kwa katiba ya Young Africans ya mwaka 2021 ndio ambayo haimlipi rais wa Yanga.
Ni feki. Yani hiyo haipo cheo cha urais kabisa.
haipo tena rais.
Ya 21.
Yanga haina cheo cha urais.
Haipo. Hiyo inaitwa kadi ya ushabiki.
Hii katiba ya Yanga haina rais.
Katiba gani?
Nasemaje katiba si ndio hii nakwambia, ndio yangu mimi nakueleza hii.
Hiyo sio katiba, hiyo ni serikali ya
Ndio kadi yake ya katiba ndio hii ya 68. Haina urais.
Imefanyiwa marekebisho mwaka 2011
Hiyo 98 ya mwaka 2021
68.
na 11 imefanyiwa marekebisho hiyo.
Ile sio katiba sisi. Sisi hatuiti katiba ile.
mnaita nini? Ile mweka ile madarakani nyinyi mnaita nini?
Sisi tunaona tu kule kuna uhuni umefanyika, hatuiti katiba, ni uhuni.
Huu ni watu wamepiga kura ya ndio.
Hata wauni wote waliopiga kadi ndio. Wote wale wauni.
Sasa
Wamefanya uchaguzi.
Ndio wauni wote wale.
kumbuka hata Idi Amin alitawala Uganda akiwa kihalali.
Tunamheshimu injinia kwa kuongoza klabu. Ana wachezaji wazuri na timu yetu tunaipenda.
Kwa hiyo ni binadamu wapo.
Lakini kiutaratibu wa kisheria wale ni wahuni. Ukenda kiutaratibu wa kisheria wale ni wahuni. Sawa? Lakini tukaenda katika football sisi wote tuna engineer kwa sababu anaiongoza vizuri Yanga, tunacheza mpira. Management mbovu.
Sasa una hapo unataka nini? Tuende kifutiboli, tuende kisheria. Na nini unachokitaka?
Kisheria sasa hivi tunahitaji kwamba Yanga iwe na uongozi.
Mwenyekiti
Kiti wa club.
Katiba mpya hiyo.
Yaani ndio katiba ilivyo. Hebu mfano nakupa sasa hivi.
inavyotakiwa.
Mheshimiwa Mama yetu Suluhu Hassan, sawa? Ni rais wa nchi.
Ndio.
Sawa? Hakupigiwa kura na watu watatu wale. Wananchi wote wa Tanzania wampiga kura.
Kura.
Hata wengine kama hawakutoka, lakini wananchi wote yani
Ameshinda kwa asilimia kubwa.
umeona?
Ndio.
Lakini kwenye chama chake sio rais. Kwenye chama chake ni nani?
Mwenyekiti.
Hivyo hivyo.
Azam ina mwenyekiti.
Ndivyo hivyo ilivyo.
Kwa hiyo Engineer Hersi yeye ni nani?
Si hatumjui.
Sasa tumtamke wakati si hatumjui.
Yaani Hersi umjui cheo chake?
Yaani katika katiba yangu mimi hayumo. Si hatuna cheo cha rais, tuna mwenyekiti. Vyama vinatakiwa viwe na mwenyekiti wa klabu.
Kama chochote,
Chama chochote kile lazima kiwe na mwenyekiti.
na ndio analinda haki ya wanachama.
Sasa Yanga sio chama. Yanga si
Yanga sio
Nini?
taasisi.
chama, Yanga sio chama.
Ndio hiyo.
Si taasisi.
Yanga sio chama. Imesajiliwa wapi wewe? Eh?
Lita na BMT.
No, LITA ni katiba.
BMT.
Kwa msajili.
Sio, haiwezi kusajili BMT. Msajili wa vyama vya michezo Tanzania ndio Yanga aliposajiliwa.
Ndio.
Umeelewa? Yanga ni chama. Kwanza nataka kufahamisha ujue kwamba Yanga ni chama.
Ndio.
Taasisi ni mwenendo wake kwamba chama hili limekuwa kubwa kuliko. Sawa? Ndio maana yake.
Kwa hiyo wewe Mzee Magoma, kwa maana hiyo bado utaendelea kusimamia msimamo wako kwamba utambui uongozi wa Young Africans kwa sababu ya katiba iliyowaweka kina Hersi, si ndio?
Yes, right.
Nini kifanyike mwarobaini tumalize mzozo wa fitna? Nini kifanyike?
Hatuhitaji vurugu bwana. Sawa eh? Ili jambo lifanyike kwa upole tu. Hatuna haja kumuondoa yeye. Sawa? Tunajua kwamba yule amefanya makosa kisheria. Umeelewa bwana? Kikatiba yani. Sheria ni katiba. Amefanya makosa kikatiba. Hata kule kwake kwenye katiba yake hiyo alotalisha. Bado kuna makosa kafanya vile vile, kwa sababu Yanga sasa hivi inapoteza dira yake hata jezi.
Jezi imefanya.
Ambapo jezi nyeusi, nyekundu, nyeupe, sisi
Anaweka weupe. Simba
Kwani katiba Yanga haitambui rangi nyeupe?
yeye na njano. Yeye na njano katiba yetu.
Rangi nyeupe,
Hakuna
haipo ya Simba hiyo, ya
nyeusi.
nyeusi ipo ambayo ndio imechukuliwa na government.
Yanga hiyo.
Sawa? Ile waliomba government tumewapiga, lakini zile tunaweza kutumia sisi kama kawaida.
Basi
Lakini ndani ya katiba ni kijani na njano.
nyeupe sinaweza ikatumika kama nakshi.
Nakshi vipi umevunja katiba?
Simba amewahi kuweka njano.
Ndio maana nasemaje watu hawajui katiba. Yaani ile swala hilo mtu akisimama tu mahakamani kwamba hao viongozi akina Engineer Hersi wamevunja katiba, moja kwa moja anaondoka, wamevunja kweli katiba kwa sababu liko ndani ya katiba. Jezi za njano na kijani ndio mavazi ya Yanga Afrika. Leo unapovaa jezi za blue, unapovaa jezi nyeupe, umevunja katiba. Kwa hiyo ni watu ambao wanaongoza hawajui.
Yanga wana jezi za blue.